Karibu katika video ya leo ambapo tutazungumzia historia ya WhatsApp, moja kati ya application maarufu zaidi ya kutuma na kupokea ujumbe duniani kote. Pia tutachunguza jinsi gani WhatsApp inavyotengeneza pesa, ingawa huduma zake ni za bure kwa watumiaji wake. Karibu sana katika video leo. Hakikisha una like video hii na kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Karibu. WhatsApp ilianzishwa mnamo mwaka 2009 na watu wawili ambao ni Jan Koum na Brian Acton, wahandisi wa programu kutoka nchi ya Marekani. Jan na Brian kabla ya kuanzisha WhatsApp walikuwa wakifanya kazi katika kampuni ya Yahoo. Wazo la WhatsApp lilikuja wakati Jan Koum alitaka kujenga programu ambayo ingewezesha watu kuwasiliana kwa urahisi zaidi kupitia simu zao za mkononi bila kujali sehemu waliopo duniani. Sasa jina WhatsApp lilichaguliwa kama mchezo wa maneno kutoka kwenye neno WhatsApp ambayo ni salamu ya kawaida ya neno ya lugha ya Kiingereza. WhatsApp ilianza kama programu ya kubadilishana ujumbe wa maandishi, lakini ikakuwa haraka kwa kuongeza huduma kama vile kutuma picha, video na ujumbe wa sauti. Ilipata umaarufu mkubwa kwa sababu ya urahisi wake wa matumizi, na ndani ya miaka michache ilikusanya watumiaji mabilioni duniani kote. Ukuaji wa WhatsApp ulikuwa wa kushangaza. Kufikia mwaka 2014, programu hiyo ilikuwa na zaidi ya watumiaji milioni 600 wa kila mwezi. Ukuaji huu ulivutia hisia za Facebook, kampuni kubwa ya mitandao ya kijamii. Hii ilikuwa ni kama fursa ambayo Mark Zuckerberg akaitambua. Ilipofika Februari mwaka 2014, Facebook ilinunua WhatsApp kwa dola bilioni 19 za Kimarekani. Hii ni mojawapo ya ununuzi mkubwa zaidi katika sekta ya teknolojia. Baada ya WhatsApp kununuliwa na Facebook, iliendelea kuendeshwa kama kampuni huru, lakini chini ya mwamvuli wa Facebook. Ilipofika mwaka 2016, WhatsApp ilizindua huduma nyingine ya kutuma ujumbe wa video na sauti. Na kufikia mwaka 2020, WhatsApp ilikuwa na watumiaji zaidi ya bilioni 2 duniani kote. Mpaka sasa WhatsApp ina watumiaji zaidi ya bilioni 2.78 na idadi yake inaongezeka kila itwapo leo. Baada ya kujua historia fupi na jinsi gani WhatsApp ilivyonunuliwa na Facebook, ni muda wa kujibu lile swali letu. WhatsApp inatengenezaje pesa? Ukizingatia hata wewe msikilizaji na mtazamaji wa video hii, hulipi chochote kutumia WhatsApp. Kwa muda mrefu WhatsApp ilikuwa haina matangazo na haikutoza ada kwa watumiaji wake. Lakini watu wengi wanajiuliza, WhatsApp inatengeneza vipi pesa? Sasa baada ya kununuliwa na Facebook, WhatsApp ilianza kutengeneza pesa kupitia njia zifuatazo. Njia ya kwanza ni WhatsApp Business. WhatsApp ilizindua WhatsApp Business, huduma maalum kwa ajili ya biashara. Hii inawaruhusu wafanyabiashara kuwasiliana moja kwa moja na wateja wao kupitia WhatsApp. Biashara nyingi zinalipwa kwa huduma ya ziada kama vile WhatsApp Business API, ambayo inaruhusu kampuni kubwa kuunganisha mfumo yao ya huduma kwa wateja na WhatsApp. Njia ya pili ni data na matangazo. Ingawa WhatsApp haina matangazo ndani ya programu yake, taarifa zinazokusanywa kutoka WhatsApp zinachangia kwa kiasi fulani kwenye biashara ya matangazo ya Facebook. Facebook hutumia data hii kuboresha matangazo yake kwenye majukwaa mengine kama vile Facebook na Instagram. Namba tatu ni huduma ya malipo. Katika baadhi ya nchi, WhatsApp imeanza kutoa huduma ya malipo ambapo watumiaji wanaweza kutuma na kupokea pesa kupitia WhatsApp. Huduma hizi zinatoa fursa kwa WhatsApp kutoza ada kidogo kwenye miamala, hasa kwa biashara. Kwa njia hizo chache ambazo nimekuelezea hapo jinsi gani WhatsApp inatengeneza pesa zake, lakini jambo lingine ambalo unatakiwa kulifahamu ni kiasi gani hasa WhatsApp inatengeneza au inapata kwa kila mwaka. WhatsApp haijawahi kutoa mapato yake halisi kama kampuni huru, lakini kuna makadirio kuhusu kiasi inachotengeneza kupitia huduma zake mbalimbali. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za uchambuzi wa soko, WhatsApp inakadiriwa kutengeneza kati ya dola bilioni 5 hadi dola bilioni 10 za Kimarekani kwa mwaka mzima. Ni muhimu kutambua kuwa mapato haya yanatokana na huduma za biashara na miamala malipo kwenye masoko kama India na Brazil. Na je, ushawahi kujiuliza ni nchi gani ambayo ina watumiaji wengi zaidi wa WhatsApp?
Nchi yenye watumiaji wengi zaidi wa WhatsApp ni nchi ya India. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, India ina zaidi ya watumiaji milioni 500 wa WhatsApp, na hii inafanya kuwa soko kubwa zaidi la WhatsApp duniani. WhatsApp imekuwa sehemu muhimu ya mawasiliano ya kila siku nchini India. WhatsApp imepiga hatua kubwa tangu ilipoanzishwa mwaka 2009. Imekuwa jukwaa muhimu la mawasiliano. Ingawa WhatsApp imepata mafanikio makubwa sana, lakini pia imekumbana na changamoto. Mojawapo ni suala la faragha ya data. Mnamo mwaka 2021, WhatsApp ilikumbana na upinzani mkubwa baada ya kutangaza mabadiliko ya sera zake za faragha ambazo zilihusisha kushirikisha data zaidi na Facebook. Hii ilisababisha watumiaji wengi kuhamia kwenye majukwaa mbadala kama vile Telegram na Signal. Kama umeipenda video hii, tafadhali fanya kulike na kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuzipata video hizi pindi ninapoziachia. Asante kwa kutazama na kutakia wakati mwema.